Alikuwa na unabii wake, lakini wote walipokufa, cha ajabu walibaki katika udongo na udongo ukawamaliza. Lakini kuna mmoja ambaye alikuja akasema, mimi ni njia ya kweli na uzima. Alipokufa udongo haikumuweza, akatoka kisha siku tatu, na badala ya siku tatu akatuambia, mimi naenda kukuandalia makao mahali kwenye ndakuwa na wewe utakuwa. Mpendwa, tumaini tunayo, hata tukakufa leo, kesho tuna makao tayari, tumeandaliwa makao. Na ndiyo maana mimi nakuletea Yesu jioni ya leo. Mhubiri sura 2:11 mpaka 12.
Tunasoma 11, 12, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kisha nikafikiria yote niliyokuwa nimefanya kwa mikono yangu, jinsi nilivyotoa jasho katika kufanya hayo. Nikagundua kwamba yote yalikuwa bure kabisa. Ilikuwa ni sawa na kufukuza upepo. Hapakuwepo faida yoyote chini ya mbingu. Amen.
Kisha
Nikaanza kufikiria maana ya kuwa na hekima,
nikaanza waza kama John nini nilikuwa na hekima.
kuwa mwenda wazimu na kuwa mpumbavu.
Kukuwa na hekima ni sawa sawa pia kukuwa mpumbavu.
Nilijiuliza,
Nikajiuliza vile vyote viko na maana gani?
mtawala mpya anaweza kufanya kitu gani? Mimi nikagundua kwamba hekima ni bora kuliko upumbavu, kama mwanga ulivyo bora kuliko giza. Amen.
Haleluya! Huyu ni mtu ambaye tumeelewa, tunakuwa na habari zake, wengi wamemsema ni Salomono. Salomono anakuwa na maisha mbili. Alikuwa na maisha ya kwanza wakati aliitwa jina Salomono, ni wakati alifanya raha. Njoo pale kwa tunasoma, alijenga, alikuwa na wafanyakazi, aliwakajikamatia wanawake gisi alitaka. Ukasoma pale mwanzo anasema nilikunywa mvinyo, nilitaka nikaita na waimbaji wakuye waimbe. Kyote ke nilitaka mdunia nilikipata. Nilifanya raha yangu yote mdunia. Lakini hapa anakuwa maisha yake ya pili, akajinyima jina ya Solomono, akajipatia jina ya Mhubiri. Mhubiri maana yake nini? Badala ya kufanya raha, badala ya kutafuta maisha yote yenye alitamani, akakia kutana yote ni ya bure. Alikia kutana kama alijichokesha bure. Akaanza lia, akasema hii manyumba zenye nilijenga, nilifanya maproje za ajabu, lakini ninaogopa, ninataka kufa. Nani mwenye atabakia jera wabia? Saa zingine mwenye atabisimamia hana akili saa yangu. Njoo peko nasema na mwenye akili ni kazi bure na mpumbavu ni kazi bure. Tusi wote tutakufa. Nikuwa na pesa, nisipokuwa na pesa ndakufa. Acha neno tatu ndakuelezea magharibi ya leo. Neno ya kwanza ndakuelezea pesa, maisha ya raha bila Yesu ni vide. Maisha ya raha bila Yesu ni vide, ndugu yangu. Hata ukiwa na pesa ngapi, hata ujenge magorofa namna gani, bado haujakuwa na pesa kama Sulemani. Bado haujakuwa na raha kama vile Sulemani. Lakini kwa dakika chache Mungu alimlazima mdunia, alijifurahisha, lakini kwa mwisho akasema ni bure. Wewe uko na nini? Leo Mungu amekupa dakika kidogo, umepumua, umejigamba, unatembea mbarabara, unazania unakuwa na ujuzi, unakuwa na akili kushindia wale wanaotoweka. Unazania walikuwa mjanja kushindia ndugu yetu Ibrahim mwenye anaenda. Kama Mungu amekuacha kwa sababu alichunga wakati kama na hii, tukwambie juu ya Yesu umupokee. Na kama upende umpokea, basi ya kesho itakuchunga. Sote ni njia hiyo hiyo. Sulemani ijapokuwa pesa alikuwa nayo, akaogopa, akasema nani atabakia na pesa yangu? Shida ya kabambi ya watu ambao wanakuwa na pesa ni wakati wanataka kufa. Wanaanza angalia pesa, nani atazichunga? Ndugu yangu, achia mtoto yako mali, umwachie masomo, Lakini kama mwachie Yesu, unaacha vide mu maisha yako, kwa sababu mali inatoweka, kwa sababu masomo anaweza kosa kwa kuifalia, lakini Kristo ana uwezo ya kumpatia maisha hata ulimwacha bila kitu. Maana Sulemani anafumbua yote ni ubadili bila Mungu. Na mimi nakuelezea jambo ya kwanza, urizike, ukuwe na pesa, ukuwe na mali, ukuwe na ujuzi aina gani, usipokuwa na Yesu wewe ni bure. Sababu gani? Mbele yako kifo iko. Kifo. Ujione mjanja lakini kifo iko. Na badala ya kifo ni hukumu. Kila mtu matendo yake tamfuata. Kula raha, furahi, si mbaya kama Mungu amekuneemesha kupata pesa. Unaweza kula vinono, lakini vinono bila Kristo ni bure. Akili bila Kristo ni bure. Maisha ya raha bila Kristo ni bure. Mpendo uliopatikana magharibi ya leo, Mungu alipenda upokee maneno. Ana haja ya moyo wako, ana haja aingie ndani ya maisha yako. Kuna wengi wanazania wangali wakitembea hao ni wajanja, ni wabingwa. Pokuwa huku makaburini, mhubiri alihubiri akasema hakuna mwenye anakuwa na nguvu ya kuresiste siku yake. Hakuna. Siku ikafika na inafika. Siku ikafika unaenda. Hakuna deuxième session. Sasa deuxième session ni sai. Biblia inatuambia na ukasikia leo sauti ya Yesu Kristo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Magharibi ya leo kuna sauti iko na kuambia patia Yesu maisha yako. Ile maisha ambayo unaishi bila Kristo ni kazi bure. Ile njia zako unapitia ndani ni kazi bure. Fanya business bila Kristo ni kazi bure. Ni ya lazima ufanye business na unapokea Yesu Kristo, itakuwa faida. Kwa maana ya pili nitakuelezea jioni ya leo, kufanya kazi zako, kukuwa na akili, kukuwa na maarifa na unakuwa na Kristo ni richesse ya ajabu sana. Ni utajiri mpendwa. Patia Kristo maisha yako. Hiyo akili ambayo Mungu amekupatia ukaichanga na Kristo, utaexcel mu domaine zote za maisha. Sulemani alifumbua ile, kumbe hii mambo yote ambayo niko nafanya ni ubatili. Dada yangu, uko mrembo na watu wote wanakusema ni mrembo. Acha nikuelezee, sio wewe wa kwanza mrembo. Kuna warembo wametangulia na urembo wao haikuwafalia kitu. Urembo bila Kristo ni maisha mabure, ni potopoto. Patia Kristo maisha yako. Kaka, ungali na nguvu, ni mzuri, unakunywa pombe, unarukaruka, na wakati mtu anahubiri unamchamba, maliza, usitusumbue, tunavisikiaka. Unasema vile juko na pumuzi, wewe na wenzako biko na waongezea, na kisha dakika kidogo wanatoweka. Uko nacheza na mwenye anapanaka pumuzi. Pumuzi haiuziwe, lakini kuna neema. Kama ungali naishi leo, Mungu anaacha na wewe. Kama amekupatia nguvu, hakukupatia nguvu iishie ndani ya pombe, hakukuipatia nguvu iishie ndani ya wizi, hakukupatia nguvu iishie ndani ya ukahaba. Una haki ya kupatia Yesu maisha. Nguvu zako pa heri, nguvu zako pamoja na Yesu zitakubeba mbali. Mpendwa, ni wakati wa kupatia Yesu maisha yako. Ni wakati. Haujue ni nini tazala kesho. Kuna mtu mmoja ambao Mungu yuko ananongonezea jioni ya leo, anakuwa na haja ya roho yako. Tayari sauti inakuwa kigonga, na wewe ambao sauti inakuwa kigonga mahali kote unapatikana, usishikwe na hofu, kuja hapa mbele tutakuombea. Kuna neema jioni ya leo. Kuna mtu mmoja amepata neema, lakini usipoteze ile neema yako, kwa sababu saa zingine hii muda hautakupata tena. Saa zingine jioni ya leo watatuita twende kuona naona kwa mkoma, kisha Mungu atakuwa anakuambia nilikutumia mjumbe, ni juu yako njoo nilifanya kile kitu kikuwe pale. Watu wakaelezea Yesu, kwa nini uliruhusu twende kunyumba ya Lazaro wakati anakufa na alipokuwa mzima hukupenda twende? Yesu akamwambia, nilienda pale juu muujiza neema ya Mungu ionekane, na Mungu ameruhusu mtumishi mpendwa wake Anampenda kuliko sisi. Ibra, jiende yako. Sababu gani? Ku circumstance yako kuko mtu mwenye niko natafuta. Na wewe njoo niko nasema na wewe. Wewe mwenye uliacha Mungu anaruhusu hiki kitu kikue leo. Juu Mungu akupate kuja mde kingaliki. Usisikie wenzako haya. Bale benye uko nakunya nabo pombe habatakusaidia. Bale benye uko nenda nabo ndani ya kusharata habatakusaidia. Chagua uzima, kwa maana kifo iko hapa mbele. Biblia inasema na mwanadamu ameandaliwa kufa limoya,